Mambo vipi jamani? Nuruvazi hapa ndugu yenu. Leo nimepata nafasi ya kuweza kupitia rasimu ambayo mzee wetu Warioba alipita nchi nzima kwa ajili ya kukusanya maoni na kutengeneza mjumuiko wa mawazo tofauti kutoka kwa Watanzania. Lakini kabla sijazungumza hichi kitu, natamani sana vijana wa Tanzania, kwa sababu hii nchi iko mikononi mwa vijana. Niamini mimi ninachokwambia, tunaelekea kipindi ambacho ni kibaya zaidi tusipoweza kuamka sasa hivi. Tunaelekea kipindi kibaya sana. Unaelewa? Tunaelekea kipindi ambacho dunia inachangamka, teknolojia inakuwa, lakini wakati dunia inachangamka, huku kwetu kijana wa Tanzania unamuuliza haki zako tano za msingi, hajui. Unamuuliza faida za katiba ni nini, hajui. Unaelewa? Ni hasara. Natamani kwa vijana ambao na sasa hivi namshukuru Mungu awareness imekuwa ni kubwa na tumeweza ku raise awareness. Mungu ni mwema. Nakwambia tunapiga hatua vizuri sana. Tunapiga hatua vizuri sana. Natamani sana sasa kila kijana tuweze kuhimizana kuweza kupitia hii rasimu. Kwa sababu tunataka katiba mpya, na katiba ambayo tuko nayo inatubagaza, inatuua. Ndio maana walizunguka nchi nzima. Mzee Warioba, tunatamani sana Mungu akuweke hai. Yaani ushuhudie kazi ambayo uliifanya, Watanzania wanaitimiliza. Kitabu hichi ambacho nimekifuatilia leo, nimeamua kusoma ibara 6 tu za muhimu. Umeelewa? Nimeamua kupitia hii rasimu. Nikaja nikagundua kwamba aisee, kwa sababu rasimu ni chapisho au ni toleo ambalo halijakamilika, ambayo imeitwa rasimu. Lakini ukifuatilia hichi kitabu, haya mawazo ambayo yalikusanywa tayari yameshakamilika. Kwa hiyo ili iondoke kuwa rasimu na kuwa ni toleo kamili, inatakiwa kupitishwa tu. Na haya mawazo tayari yalishakolektiwa. Hizi ibara 6 ambazo nimezisoma za muhimu kwenye hichi kitabu, kwenye hii rasimu. Nilisoma ya kwanza inasema muundo wa muungano. Kwa hiyo kuna watu ambao walikusanya mawazo kipindi mzee wetu Warioba anapita kwenye nchi nzima. Kuna watu walisema kwanza walitoa mawazo haya, muundo wa muungano, serikali tatu. Umeelewa? Lakini rasimu ilipendekeza serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar, serikali ya muungano. Haya ni mawazo ambayo yalikuwa collected kupitia mzee wetu Warioba. Kwa hiyo ni kazi kubwa alifanya. Kodi za wananchi zilitumika kwa ajili ya mzee kufanya kazi. Natamani mzee Mungu akuweke uweze kushuhudia kitu ambacho umekifanya kinatimilika. Lakini lengo kuweka uwiano wa madaraka kati ya pande mbili. Mimi nakwambiaje, hii rasimu, haya mawazo ambayo yalikusanywa imekamilika. Nawaomba kama unanifuatilia, nawaomba tuchukue muda tuwe tunafundishana hii katiba, tuipitie. Niamini mimi tutamaliza na kila mtu atajua haki yake. Hii rasimu imekamilika, iko vizuri sana. Sasa upumbavu uliopo, CCM hawaitaki hii kwa sababu wanajua hii kitu imesimama. Kwa hiyo hizi ibara 6 ambazo nilizisoma nitakusomea. Alafu niwaambieni kitu. Sasa hivi kila kitu kiko internet vijana. Pita tu kule, andika rasimu inakuletea, inakwambia unataka ibara ya ngapi. Kila kitu kime. Tuamkeni, tusomeni katiba. Vijana wa Tanzania tafadhali, tafadhali. Wazee, kama kuna vitu ambavyo nitakuwa kitrendi, tuvitrendishe. Ni habari ya kusoma katiba, ni habari ya hii rasimu. Tuipitie Watanzania wote, vijana wote tuipitie rasimu. Haki zetu ziko hapa. Na hii ikipita, hakuna kiongozi atafanya upumbavu Tanzania. Okay, ibara 6 sio zote, niliamua kusoma ibara 6 muhimu kwangu mimi. Ya kwanza nilisoma muundo wa muungano. Hapa maoni yalitolewa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya muungano. Lengo kuweka uwiano wa madaraka kati ya pande mbili za muungano. Sio, unanielewa? Hayo ni mawazo yalikuwa collected. Namba 2, haki za binadamu kuimarishwa. Kwa nini haki za binadamu? Ambaye alitoa maoni, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu aliangalia kwenye katiba hii mama akagundua kwamba haki za binadamu hazifuatwi. Na ni kweli haki za binadamu hakuna Tanzania.
Kwa hiyo kuimarishwa, kwa hiyo bado zinapwaya. Tatu, uwajibikaji wa viongozi. Viongozi hawawajibiki mzee, ndio maana wanatubagaza. Namba 4, madaraka ya rais kupunguzwa. Ndio maana mahakama rais anamiliki. Rais akiongea chochote, mtu fulani wekwa jela, anawekwa. Mahakama haijitegemei. Sio, unanielewa? Mahakama haijitegemei, ndio maana Samia ana kiburi cha kufanya chochote. Kwa hiyo kama hii rasimu itapita, madaraka ya rais kupunguzwa, hata tuzoea. Nakwambiaje, madaraka ya rais yakipunguzwa hata tuzoea. Hao wanatuzoea kipumbavu kwa sababu wameatamiwa sana. Hii nani inalea upumbavu. Ile katiba mwaka 77 inalea upumbavu mwingi sana na inakera. Fuatilia, ukipitia hii rasimu utakuja kuniambia. Namba 5, tume huru ya uchaguzi. Hakuna ambaye ajui kwamba uchaguzi haukufanyika tarehe 29 Oktoba. Hakuna ambaye ajui. Na wanaita eti tume huru. Hiyo sio tume huru. Tume ya uchafuzi. Sisi hatuna tume huru. Ila kama hii rasimu itapitishwa na kuwa ni toleo kamili, tuna katiba ambayo imesimama sana ya Warioba. Katiba tamu sana. Haina vipengele. Kipengele cha 6 ambacho nikisoma, haki ya kiongozi kuondolewa madarakani. Tuna uhuru wa kumuondoa Samia, tuna uhuru wa kumuondoa kiongozi yoyote ambaye tunajua anatuzingua. Mbona wenzetu wanaweza? Mbona wenzetu wanaweza, wana uhuru wa kumweka kiongozi ambao wanamtaka wao? Kwa nini sisi hapa viongozi wanajiweka wao ndio wanatupanda kichwani? Please, vijana, tupitie hii rasimu. Mwanangu, hii rasimu imetulia. Imetulia kinoma. Nakwambia hii rasimu imetulia. Mimi hivi ni vipengele ibara 6 muhimu ambazo nimeamua kuzichagua mimi. Sita tu. Sita tu. Haki ya kiongozi kuondolewa madarakani. Hapo. Mama we, humu tu. Leta ujinga, fyeka.